Usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Abu Imran Online TV, karibu.
A'udhu billahi samil alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu arsalahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha almushrikun. Amma ba'd, faya humata alislam wa hurras alaqida, usikum wa nafsi bitaqwallahi jalla jalaluhu fa innahu qad faza almuttaqun, kama qala Allahu ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna lilmuttaqina mafaza. Sadaqallahu aliyyul azim. Wapendwa watazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Abu Imran Online TV, ni matumaini yangu makubwa mnaendelea vizuri, alhamdulillah ala kulli hal. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, lakini pia tumtakie rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ikiwa tuko katika mwendelezo wa maudhui zetu zenye faida kubwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Hapa ninakuleteeni hadithi ambayo inatufundisha na ina mafundisho makubwa kweli kweli. Hadithi ya Ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu, anin nabii sallallahu alaihi wasallam annahu qala. Hadithi imesimuliwa na Abdullah ibn Mas'ud, sahabiyun jalil huyo, kwamba anasema hivi: Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ma asaba abdun hammun au ghammun au hazanan faqal, kama mtu akapatwa na matatizo, mtu akapatwa na shida, mtu akapatwa na mitihani mikubwa mikubwa, mitihani mizito mizito, matatizo makubwa makubwa, majanga. Mtume anasema faqala, halafu mja huyo akasema maneno haya yafuatayo. Nifuatilie kwa umakini ndugu yangu, hapa ndo kwenye faida kubwa. Umepatwa na matatizo, Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu amekupa mtihani, kisha ukasema maneno haya yafuatayo: Allahumma inni abiduk wa binu abidik wa binu amatik nasiyati biyadik madhin fiya hukmuk adlun fiya qada'uk as'aluka bikulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak au anzaltahu fi kitabik au 'allamtahu ahadan min khalqik au ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi 'indak an taj'ala al-Qur'ana rabi'a qulubina wa nura sudur wa nura basari wa jalaa huzni wa dhahaba ghammi illa adhhaba Allahu hazanahu wa hammahu wa abdalahu makanan faraja. Hadithi hii ndugu zangu ina faida kubwa. Yani yule atakayesema haya maneno niliyoyasema, nitayarudia tena haya maneno. Atakayesema baada ya kupata matatizo, umepata mitihani, una huzuni kubwa, basi sema maneno haya ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha: Allahumma inni abiduk wa binu abidik wa binu amatik nasiyati biyadik madhin fiyya hukmuk adlun fiyya qada'uk as'aluka bikulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak au anzaltahu fi kitabik au 'allamtahu ahadan min khalqik au ista'tharta bihi fi ilmi al-ghayb 'indak an taj'ala al-Qur'ana al-'azima rabi'a qalbi wa nura basari wa jalaa huzni wa dhahaba ghammi, mpaka mwisho hapa. Ukishafika hapa, basi unakuwa umeshamaliza haya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo ameyafundisha. Lakini hadithi haijaishia hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema illa adhhaba Allahu hazanahu, mja akisema haya maneno niliyoyasema, isipokuwa Mwenyezi Mungu anamuondolea yale matatizo yake, ile huzuni yake, yale majanga yake ambayo yamempata, wahammahu, na shida zake, na Allah wa abdalahu makanahu farja, Allah anambadilishia, anapata faraja mja wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Ndugu yangu katika iman, una shida mbalimbali, Tuna shida nyingi sana sisi, tuna huzuni nyingi, tuna masaibu mbalimbali. Kwa hivyo hii ni fursa adhimu. Mtume anatuelekeza hapa, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama la yantiku anil hawa, hazungumzi tu kwa matamanio yake, bali ni wahi kutoka kwa Allah jalla jalalu. Unachukua udhu wako, unakaa pale, unafanya istighfar mara 100, salatu ala nabi mara 100, kisha unasema maneno haya, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu jalla jalalu atakwenda kuondolea yale yanayokusumbua katika huzni na katika matatizo mbalimbali. Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi zaidi. Chukueni hii ndugu zangu, tuifanyie kazi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.